Kinachotusumbua watu wengi, tunawaona watesi wetu wana nguvu kuliko Mungu tunayemtumikia.
Ndiyo. Amina.
Hicho kitu Yesu amekuja kukifuta leo.
Kwa jina la Yesu.
Huo mtazamo Yesu amekuja kuufuta.
Kwa jina la Yesu.
Haiwezekani kwenye akili yako ukabandika bango ya kwamba mchawi wangu ana nguvu kuliko Yesu wangu.
Ndiyo. Haiwezekani.
Na wanachofanya nini? Wao wanapenda kiki, kukuzungushia matatizo matatu manne matano ili waogope.
Ndiyo. Amina.
Hapana, Yesu wetu anaweza mambo yote.
Amina.
Hakuna mtesi ambaye ana nguvu kuliko Yesu uliyemkimbilia.
Ndiyo.
Yesu ni mwanaume.
Yes.
Sema ninaamini, ninajua Yesu wangu anaweza mambo yote.
Ninaamini. Ninajua Yesu wangu anaweza mambo yote.
Pamoja na hili lililo mbele yangu, kwake ni kitu kidogo.
Pamoja na hili lililo mbele yangu, kwake ni kitu kidogo.
Sehemu nyingine Biblia napenda inasema kwamba Petro, wakati Yesu alipokuwa anamwambia Petro ya kwamba ni vigumu tajiri kuingia kwenye ufalme wa mbinguni, Petro akarudi nyuma.
Ndiyo.
Na tunavyopenda pesa sisi wanadamu, akamwambia Yesu, kwa staili hiyo, kwa dunia hii ya leo nani atakayeokoka?
Amina. Amina.
Yesu akaona akili yake imeenda kushoto, akamwambia kwa mwanadamu hilo haliwezekani, ila kwa Mungu yote yanawezekana.
Wezekani. Amina.
Haya maneno ya kwamba Mungu anaweza mambo yote yamerudiwa kwenye Biblia kila mahali.
Amina.
Unahitaji tu kuwa msomaji mzuri wa Biblia kuondoa hayo mashaka moyoni mwako ya kuona kwamba shida yako ni kubwa kuliko Yesu uliyemkimbilia.
Ndiyo. Amina.
Amen.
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 Amina.
Sema najua ya kuwa Bwana Yesu unaweza kufanya mambo yote.
Najua ya kuwa Bwana Yesu unaweza kufanya mambo yote.
Huo ndio msingi wa kwanza wa chanda cha Mungu kufanya kazi katika maisha yako.
Ndiyo. Yes.
Lazima uamini kwamba Yesu ana nguvu kuliko hiyo shida inayokusumbua.
Amen. Kwa jina la Yesu.
Unatafuta ajira haupati.
Ndiyo.
Lazima uamini kwamba Yesu ndio bosi wa mabosi wote duniani.
Yani.
Unapoenda kuomba kazi, badilisha mtazamo.
Ndiyo.
Yule unayompelekea barua sio bosi.
Amina.
Yule ni mfanyakazi wa Yesu ambaye ndio Mungu wako. Kwa amri hii moja, hata kama hataki, anaweza akampa kazi mtu ambaye hakumpanga.
Amen. Moja. Ndiyo. Amina.
Anashangaa, hivi nilimwajirije? Na ukishaingia kule ndani kukufukuza anashindwa.
Huyu. Amina.
Kwa hiyo usiwe mnyonge. Unaweza ukaa kweli wewe una hela, unaweza kwamba wewe huna ajira, unaenda kutafuta kazi kwa mtu mwenye makampuni Afrika Mashariki yote.
Ndiyo.
Usimtetemekee, mheshimu, lakini usimtetemekee.
Mtetemekee.
Beba barua yako kwa ujasiri. Unajua, ukiamini kwamba Mungu niliyemuomba kazi ndio Bwana wa hawa wanaoenda kuomba kazi, moyo wako unatulia, alafu unaacha kupanic. Watu wengi wanakosa kazi kwa sababu wanaenda kufanya interview kwa wamepaniki.
Amina.
Wanamuona yule tajiri kwamba ndio mkubwa kuliko kila kitu. Ni kweli ni mkubwa kwenye kampuni yake, lakini Biblia imesema wazi kwamba yeye Yesu ni Bwana wa mabwana wote.
Ndiyo. Wote.
Kwa hiyo sasa hivi wewe umeshaomba kazi kwa Mheshimiwa Rais ambaye yeye amesema wewe ni mwanangu, alafu amekutuma uende kwa waziri mkuu kumpelekea barua ya maombi ambayo wewe kule yeye ashakwambia mimi nishakupa.
Ndiyo.
Utaenda kwa kutetemeka? Kwa nini?
Sitetemeki. Amina.
Kwa sababu unajua huyu unayepeleka barua kwake ni kukamilisha utaratibu tu.
Amina.
Kazi anazo yeye ambaye mimi namuita baba.
Amina.
Amen.
Amen.
Sijui kama naongea na mtu, unaweza kuwa kuna mtu hapa amekuwa akihangaika na barua ya kuomba kazi.
Ndiyo. Amina.
Shida yako moja, mabosi unawaogopa.
Ndiyo.
Unawaogopa na unamuona kwamba yule ni mkubwa kuliko Yesu ambaye umemuomba usiku.
Amina. Amina.
Yesu anasema leo badilisha mtazamo wako.
Kwa jina la Yesu.
Andika barua yako ukiamini kabisa, huyu nampelekea barua ni kijakazi wa Yesu niliyemuomba.
Ndiyo. My Lord.
Amen.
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 Biblia imesema kwamba nyumba zote zimejengwa na mwanadamu, lakini aliyeumba vitu vyote ni nani?
Ndiyo.
Ni Mungu.
Yesu mwenyewe.
Kwa ajira zote ni kweli zinatolewa na wenye makampuni, lakini aliyeajiri watu wote ni Yesu.
Wanadamu. Ndiyo.
Nenda kaombe kazi ukiwa na ujasiri kwamba Yesu uliyemlilia usiku ndiye ameshika ufunguo wa kazi ambazo unaenda kuomba.
Ndiyo.
Hao unaenda kuwaomba ni mawakala wake.
Amina.
Amen.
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 Ukiwa na imani namna hiyo, unaweza ukaajiriwa sehemu ambayo huna vigezo.
Amina.
Na sio ajabu, kuna mtumishi mwenzetu hapa alitushuhudia hapa juzi juzi tu kwamba kazini kwao kwanza aliajiriwa, waliokosa kazi wana vigezo kuliko yeye.
Amina.
Na juzi hapa akatuambia kwamba kuna timu wa timu ilitokea. Wale wenye elimu kuliko yeye, wenye uzoefu kuliko yeye wakafukuzwa, yeye akabaki.
Amina.
Kama sio Yesu hapo utasema ni nini?
Ni Yesu mwenyewe.
Kwa ushahidi haya tunaoongea tunao hapa kituoni.
Tu ni kweli.
Amen.
Amina.
Sema ninajua ya kuwa Yesu wangu anaweza kufanya mambo yote.
Najua ya kuwa Yesu wangu anaweza kufanya mambo yote.
Sema najua Yesu wangu anaweza kuiponya ndoa yangu.
Najua Yesu wangu anaweza kuiponya ndoa yangu.
Sema najua Yesu wangu anaweza kuiponya biashara yangu.
Najua Yesu wangu anaweza kuiponya biashara yangu.
Sema najua Yesu wangu anaweza kumrekebisha mtoto wangu.
Najua Yesu wangu anaweza kurekebisha mtoto wangu.
Pale mbele akasema ya kwamba na mashauri ya moyo wako hayawezi kuzuilika.
Amina.
Hapa Yesu anasema nini na sisi watoto wake leo? Kuna shauri la Yesu juu yako katika mwaka huu. Kuna mpango ambao Yesu ameweka mwaka huu kwamba ufikie. Lakini kuna wengine wana viji mipango vyao, na vita viji mipango. Mpango ni mmoja wa Yesu. Biblia inasema ya kwamba ninajua ya kuwa mashauri ya moyo wako Yesu hayawezi kuzuilika. Amen. Lazima uwe na moyo thabiti. Kuna kitu inawezekana mwaka huu umeanza umekipania sana kwamba ikifika mwisho wa mwaka huu nataka hii kitu nikitimize. Mwaka jana kilikushinda. Kuna tenda unaikimbiza, umesema mwaka huu hii tenda natamani sana niipate. Biblia imesema kama hilo ni kusudi la Mungu, lazima ukamate, ukiri kwa nguvu na moyo wako uwe na imani thabiti kwamba shauri la Yesu juu ya hili jambo mwaka huu haliwezi kuzuilika.
Amina.
Biblia ilisema hivi kwenye kitabu cha Yeremia ya kwamba watashindana na wewe lakini hawatakushinda.
Amina. Ndiyo. Ushinda.
Hizo changamoto unazoziona kwenye hilo jambo unalolifukuzia kuanzia mwanzo wa mwaka huu, sio kwamba ni kushindwa kwako, ni kwamba ameruhusiwa washindane na wewe.
Amina. Amina.
Kwa nini Mungu anaruhusu kwamba wapinzani washindane na wewe na sisi?
Ndiyo.
Lengo ni kuinoa imani yetu.
Amina.
Ule muujiza unaoutafuta, Mungu akiangalia misuli yako ya imani bado haijakomaa kuikamata. Kwa hiyo lazima akuletee vijaribu vidogo vidogo. Lengo ni kwamba akukomaze mikono yako, ile baraka itakaposhuka uweze kuishika vizuri.
Amina.
Amen.
Amen.
Unaweza ukaa huko hapa, mpango wa Yesu ni kwamba uje ufungue kampuni yako, lakini sasa hivi una kibanda. Sawa? Unaweza ukapiga biashara mwezi huu ukapata hasara kubwa mno. Elimu ya Mungu ni ngumu. Mungu huwa hafundishi kwa maneno. Mungu huwa anafundisha kwa kupitia matendo. Yaani jambo ambalo unalipitia. Hasa unaweza ukakasirika, nimepata hasara, ukakata tamaa. Kumbe Mungu alikuwa anataka kufundisha kanuni za kifedha, ulishike zikae vizuri kichwani, ili utakapokuja na kuwa na kampuni yako usije ukapata hasara kwenye mabilioni, bora upate kwenye hasara kwenye mtaji wa shilingi 20,000.
Amina.
Na nikwambie kwenye mambo ya fedha, Mungu akikufundisha jambo kwa kupitia kukupiga hasara hatari,
Ndiyo. Ndiyo.
jambo utakaojifunza hapa hutasahau.
Amina.
Unajua wataalamu wa fedha wanaweza kukushauri ya kwamba bwana, kwenye fedha unatakiwa uwekeze hivi, unatakiwa uweke kumbukumbu, unatakiwa ufanye hivi na hivi. Unaweza ukapuuza.
Amina.
Ila Mungu akikuona kwamba wewe bado hujakamata kitu fulani, anaweza akaruhusu hasara fulani ipite kwenye biashara yako ambayo itakuumiza moyo.
Amen.
Amen.
Amina.
Inaweza ikawa wewe ni mtu ambaye ni mwepesi sana kuamini amini watu kwenye pesa zako.
Ndiyo.
Yaani unagawa pesa bila kuzisimamia kwa maandishi.
Amina.
Unakopesha watu bila kusimamia kwa maandishi.
Ndiyo.
Unampa mtu pesa yako bila mkataba.
Amina.
Sawa?
Amen.
Ama unampa mtu frame yako bila mkataba.
Mkataba.
Ni maarifa ya kifedha hayo.
Amina.
Hata kuna vitu vingine Mungu akikuangalia na kuona wewe unaviendekeza. Amen.
Amina.
Na katika watu ambao tunakuwaga ni wepesi sana kuamini watu wengine na fedha zetu bila kuwa na kanuni za kuilinda ni watakatifu wa Mungu.
Amina.
Naweza angalia tu hapa, samahani, hebu naomba niazime 200,000 nitakurudishia. Sawa?
Amina.
Anaweza kama mpendwa au sio mpenda. Watu wa duniani wana akili.
Ndiyo.
Pesa yake uichukui bila nini?
Riba.
Maandishi.
Amina.
Sawa?
Amen.
Bila nini? Maandishi.
Amen.
Ila wewe unautoa upendo kutoka kanisani, unaupeleka upendo wapi? Duniani. Mungu akikuona akili yako iko hivyo na anataka kukupeleka mbali, lazima aruhusu tukio likupate.
Amina.
Utapeliwe, utabia kama 500,000 hivi ama 1,000,000. Akili yako itakaa sawa.
Amina.
Utakuwa makini na masharti na kanuni za nini za fedha.
Amen.
Sasa Hapa Ayubu anaposema kwamba kusudi la Yesu haliwezi kuzuilika, changamoto unaoipata lazima tujifunze kubadilisha mitazamo yetu ya kwamba hili ni darasa.
Amina. Ndiyo.
Hakuna jaribu ambalo Yesu ataliruhusu kwako likuangushe, na hakuna jaribu ambalo litakupata ambalo halijapita kwenye kiti cha enzi likaidhinishwa kwamba sawa, mpelekeni hili.
Amina. Ndiyo.
Kwa kuwa Biblia imeweka wazi ya kwamba Mungu anaruhusu majaribu yaliyo ndani ya uwezo wetu, na amesema kwamba kwa kila jaribu ameweka mlango wa kutokea.
Amina. Amina. Tokea.
Sasa changamoto iliyokupata, usimtukane Yesu kwamba hii ni kwa ajili ya kuniangusha.
Ndiyo. Amina.
Lazima ujue moja, haikukupata bila Yesu kuiruhusu, na Yesu hawezi kuiruhusu kama akiangalia imani yako kwamba itakuangusha chini.
Ndiyo. Amina.
Kwa hiyo wewe ukiamua kukata tamaa sasa hivi ni wewe ndio umeamua, ila sio mpango wa Mungu.
Amin. Ndiyo.
Mpango wa Mungu kuna kitu anataka akufundishe.
E.
Mpango wa Mungu kuna imani anataka aiwekeze ndani yako.
Ndiyo.
Mpango wa Mungu kuna maarifa anataka aweke ndani yako. Kwa hiyo uwe mwepesi wa kudondoka na kujikung'uta na kuinuka tena.
Tena.
Kwa nini? Yesu amesema kusudi lake katika maisha yako haliwezi kuzuilika.
Amina.
Linaweza likapewa upinzani, lakini sio kuzuia. Amen.
Amina.
Kuna watu tuko hapa, kuna mambo makubwa tumeyadhamiria mwaka huu, na umeanza kuona dalili za mapema.
Amina.
Kuna upinzani umeanza kuona kutoka kwa mbali.
Ndiyo.
Tuko mahali hapa.
Amina.
Kuna mtu wakati unavuka Disemba ulidhamiria kwamba mwaka huu hili jambo nitapambana lifanikiwe, lakini Januari imeingia, umeshaanza kuona upinzani.
Ni kweli.
Inuka tuombe.
Kwa jina la Yesu.
Yaani upinzani wa asubuhi mapema ushaanza kuona, umeliwekea malengo makubwa wakati unavuka mwaka.
Amina. Amina.
Januari tu imeanza, umeshaanza kuona viupinzani vimeanza vidogo vidogo, na unatamani hilo jambo kwamba Yesu akusaidie mwaka huu ulishinde.
Ndiyo.
Kila mtu ujikague ndani yako, ujiangalie. Kama ni wewe, simama tuombe pamoja.
Kwa jina la Yesu.
Kuna jambo lako likubwa umelipanga mwaka huu kwamba lifanyike, lakini unaanza kuona dalili kama kuna upinzani, unataka kuanza kuinuka.
Ndiyo. Upinzani. Upinzani.
Hili neno ni kwa ajili yako.
Simama.
Mimi sikujui wala hujawahi kuniambia jambo lako, lakini Roho wa Mungu ananishuhudia kuna watu, kuna mambo mliyapanga mwaka huu, lazima utajitahidi, lakini hii Januari, hizi wiki mbili za kwanza ushaanza kuona kuna vidalili vya upinzani wa kuzuia ile jambo lisitimie.
Inuka. Ndiyo. Amina. Ndiyo.
Jambo la kwanza, Yesu anasema usiogope, shauri lake litasimama pale pale.
Usiogope. Kwa jina la Yesu.
Kuna ambao mlikuwa mko karibu na kuanza kutaka kulifuta kwamba ugairi.
Yes.
Yesu amesema usigairi. Waambie ameruhusu washindane na wewe, lakini amesema hawatashinda.
Usigairi. Ndiyo.
Kuna mmoja wenu hapa alitaka kuyafuta hayo maono kabisa kwamba basi niachane nacho.
Hawatashinda. Amen.
Sikutaji jina ile, unajijua.
Amina.
Lakini sikia sauti ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Anasema kwamba usigairi.
Amina.
Usigairi kulifuatilia.
Usigairi.
Usigairi.
Ndiyo.
Inawezekana mko wengi, lakini Yesu anaongea na mtu huyu mmoja ambaye amekutana na changamoto mbili tatu, akataka kugairi kulifuta ile jambo kwamba asilifuatilie tena.
Amen. Ndiyo. Amina.
Sio mapenzi ya Yesu.
Ndiyo.
Imeandikwa ya kwamba ninajua ya kwamba unaweza kufanya mambo yote na mashauri ya moyo wako hayawezi kuzuilika.
Amen. Ndiyo. Hey. Yes.
Kama nazungumza na wewe, weka moyo wako kifuani. Tunaenda kutumia ile andiko kuomba kwamba Bwana Yesu umenikumbusha kwamba kile ulichonikusudia mwaka huu hakitaweza kuzuilika.
Yes. Ndiyo. Mwaka huu. Kwa jina la Yesu.
Fungua kinywa chako utamkie tatizo lako kwamba neno la Mungu limesema ya kwamba shauri la Yesu juu ya maisha yangu mwaka huu halitaweza kuzuilika.
Yes. Ndiyo. Ndiyo. Kwa jina la Yesu.
Tamka ukiri neno la Mungu.
Sema neno.
Bwana Yesu, umetukumbusha leo ya kwamba mashauri yako juu ya maisha yangu hayawezi kuzuilika.
Ee Bwana Yesu, umetukumbusha leo ya kwamba mashauri yako hayawezi kuzuilika.
Hili changamoto nilizoanza kuziona mwezi huu wa kwanza ni changamoto tu, lakini hazitaweza kuzuia.
Changamoto, changamoto, changamoto. Sema neno, tamka neno, sema neno.
Nitalifuatilia kwa nguvu. Tamka mwenyewe kwa kinywa chako, sema: Bwana Yesu, nipe maarifa mapya, nipe hekima mpya, nipe ufahamu mpya.
Ee Bwana Yesu, nipe maarifa mapya, nipe hekima mpya, ufahamu mpya.
Sitakata tamaa, sitagairi, maana umeniahidi ya kwamba hili jambo ni shauri lako, haliwezi kuzuilika.
Sitakata tamaa, sitagairi. Kama umeniahidi hili jambo ni shauri, haliwezi kuzuilika.
Nikione chanda chako Yesu, kidole chako Yesu.
Yesu, Yesu, omba, omba, omba,
Yesu, Yesu, omba kwa kinywa chako, dhamiria upya, sema.
Sitagairi.
Sitagairi.
Airisha mambo ya kugairigairi, sio mpango wa Mungu, sio mpango wa Mungu.
Sitagairi. Yesu. Yesu.
Kuna tenda ulikuwa unaifuatilia, wameanza kukupiga vita mapema, ing'ang'ania hiyo ni ya kwako.
Sitagairi. Mashauri yao. Yesu.
Yesu amesema hiyo tenda ni ya kwako, hiyo tenda ni ya kwako, hiyo tenda ni ya kwako.
Yesu. Mashauri yao. Mabaya yao.
Ni changamoto ndogo ndogo, lakini amesema shauri lake haliwezi kuzuilika, haliwezi kuzuilika.
Yesu. Magumu yaliyoinuka. Yesu.
Nyosha mkono wako wa kuume juu.
Yesu. Yesu.
Huo mkono wako ndio mkono wa Yesu, na kidole chako ndio tanda cha Mungu.
My Lord. Jesus.
Katika ulimwengu wa roho, tazama hiyo changamoto yako, inyoshee kidole, iambie na kunyoshea chanda cha Yesu, na kunyoshea chanda cha Yesu.
Jesus. Jesus. Yes. Yes.
Yesu aliufanya moyo wako uwe mgumu ili azionyeshe nguvu zake kwangu.
Yes. Yes.
Tamkia hilo jambo lako, sema tamka, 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 tema, tamka, tamka.
Yesu. Sema neno.
Ninanyosha mkono wangu, umekuwa ni mkono wa Yesu.
Sema.
Hili jambo ambalo Farao ulikuwa unalipinga, Yesu amesema liko pigo la 10, liko pigo la 10, utakiri mwenyewe.
Jambo. Jambo. Jambo.
Ninafungua njia, ninafungua njia, fungua njia sasa, fungua njia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jambo. Jambo. Fungua. Fungua hiyo njia. Njia ya maisha.
Hiyo milango uliyotaka kufungia usipate shauri la Bwana, ikafunguke sasa, ikafunguke sasa, ikafunguke sasa.
Fungua. Fungua. Milango. Milango.
Amen. Nakumbusha.